Kwa leo tarehe 15 kwangu mimi na furaha tatu. Moja, na furaha napanda miti. Kicha pili, na furaha ya kwamba tunazindua kampeni, na tatu, nafurahi kwa sababu nasherehekea birthday yangu. Kwa hiyo badala ya maji kulimwagilizia mimi, tunamwagilizia miti. Wa asili mwingi tupelekee mpaka mito yetu iendelee kuwa na maji, kwa sababu tunaendelea kutunza mazingira. La tatu katika hilo, TARURA pamoja na TANROADS, maeneo yote mnaojenga miradi ya barabara lazima, sio ombi, lazima muonyeshe miti mnayoipanda. Msijenge barabara mkakata miti yote alafu hakuna mpango wa kupanda miti. Kwa hiyo TARURA, TANROADS, barabara yote mtakayojenga, hiyo ni barabara kubwa, hiyo ni barabara ndogo, lazima mpande miti. Tutakuwa tunakagua kama tunavyokagua taa, kwamba kila barabara mpya lazima ina taa. Kwa hiyo tukiweka taa tunaweka na nini, na eneo la upandaji wa miti, ili kuhakikisha kwamba mji wetu unaendelea kutunza mazingira kama ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan ametuelekeza. Jambo la nne, wenye viti wote wa mitaa, tunazo ofisi zetu za serikali za mitaa. Wenye viti wote wa mitaa, tunayo maeneo yetu ya wazi kwenye mitaa yetu, open space. Wenye viti wa mitaa, tunayo mazingira yanayotutaka tuendelee kuyatunza. Niwaombe sana wenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe wote kuhakikisha kwamba kwenye makazi yenu, kwenye mitaa yenu, kwenye ofisi zenu kuna upandaji wa miti. Arusha wewe! Sambamba na hilo, taasisi za viongozi wetu wa dini, NGO na watu wote walioko ndani ya mkoa wetu wa Arusha, kila taasisi, kila jumuiya iwe na mpango wa kupanda miti. Sio lazima tusubiri tarehe 15 ya mwezi kama huu wa pili ndio tutoke wote. Hapana, mna uwezo wa kupanga nyinyi kama nyinyi, kama ambavyo wamepanga leo CRDB kuwa pamoja na serikali ya mkoa. Nimeona ndugu yangu wa NMB hapa, wanaweza wakapanga NMB na wao wakawa na sehemu yao ya kupanda miti. Ni jambo la kuorganize, mnakubaliana, mnaenda mnapanda miti yenu. Na upandaji wa miti huu si ule wa kupanda miti na kuiacha. Ndio maana leo tunapanda hapa kwenye barabara ya TANROADS. Maana TANROADS itaitunza hii miti kuhakikisha kwamba miti inafanya nini? Inakuwa. Hatutaki kupanda miti na kuondoka. Tumepanda miti 1200 alafu baada ya miezi mmoja miti yote imekufa, haitakuwa na faida yoyote. Lakini sambamba na hilo, niwaombe wakuu wa shule za msingi na sekondari waweke utamaduni wa kupanda miti wao katika shule zao na kuelimisha watoto umuhimu wa upandaji wa nini, wa miti. Sasa huko nilikosema kote kwenye miti, jamani, hauwezi kupanda mti bila kufanya usafi. Hiyo inaenda bila kusema, si ndio? Kwa hiyo niwaombe ya kwamba kila tunapofanya zoezi la upandaji wa miti, lakini pia tunaendelea kufanya usafi. Tunatamani mwaka huu Arusha tuchukue namba 1 kitaifa. Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana? Haiwezekani? Tunataka Arusha mwaka huu tuchukue namba 1 kwa upandaji wa miti, kwa utunzaji wa mazingira na kwa usafi. Na mimi sina shaka wana Arusha na waamini sana, uwezo huo tunao, na kwa sababu tumeamua, twendeni tukaitafute namba 1 kwa kuboresha mazingira yetu. Nimalizie kwa kuwashukuru sana ndugu zangu wa CRDB. Niliwatafuta tena, nakumbuka ilikuwa ni usiku. Meneja wetu yuko wapi? Sogea hapo. Ukishakuwa na hela unakuwa karibu. Yaani ukiwa na hela hata kama umechelewa kwenye kikao utaitwa tu, si ndio? Weka hivyo hivyo bila hela uone.